Alhamdulillah, alhamdulillahi waliyyi salihin wal muttaqin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa hujjatan ala an-nasi ajma'in, sayyidina wa uswatina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi, biittiba'i awamirihi wa ijtinabi nawahihi, bita'limi habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufuata na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake kupitia mafunzo sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio wenye kufanikiwa. Allahumma ij'alna minal muttaqina imama. Ahbabi ya sada, khutbatuna al-yawm tatakhassasu an fadli al-ayyam al-ashrati min Dhul-Hijja. Hutuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu fadhila, ubora, utukufu wa masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Mukaddima umeeleza maneno mengi mno yanayohusu fadhila na utukufu wa masiku haya, lakini mimi nitadokoa vile vile angalau kidogo kidogo niwe nimekazia mukaddima ambao umetangulia. Watukufu wa Islam, thabata anin nabii sallallahu alayhi wasallam fil hadithi sahih, imethibiti kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi kabisa, hadithi ambayo ameielezea Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma na ameipokea Imamu Bukhari, annahu qala, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah azza wa jalla fiha min hadhihi al-ayyam, hakuna miongoni mwa masiku matendo mema yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla ndani ya masiku hayo kuliko haya masiku tuliyokuwa nayo, yani al-asharatul ula min Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi huu wa mfungo tatu. Aliulizwa Mtume, ya Rasulullah, wala al-jihad fi sabilillah, ewe mjumbe wa Allah, haya masiku yanazidi kwa fadhila, hata jihadi haioni ndani? Mtume alijibu, wala al-jihad fi sabilillah, wala jihadi, mtu kujitolea katika njia ya Allah, hakuoni ndani kwa fadhila za masiku haya, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji fi dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye amejitolea yani katika njia ya Allah, yeye akatoka na mali zake, falam yarji fi dhalika bishay, ikawa hakurudi na chochote, bimaana hata nafsi yake kaibakisha huko huko. Kwa maana fupi, istushhida fi sabilillah, amefishwa shahidi katika njia ya Allah. Huyu anaweza akawa amezidi fadhila kulinganisha na masiku haya. Emtazama Jihadi lilivyokuwa jambo kubwa, lakini ukilinganisha na fadhila ya masiku haya kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya masiku yako juu. Anaweza kuyashinda yule mtu ambaye ametoka na mali zake lakini hakurudi, akafia huko huko. Sasa sio jambo dogo, haya masiku yanapita kienyeji yenyeji, tunayaacha acha tu, kwamba hatuyatumii vizuri tupate fadhila. Waja wema waliotangulia walifika katika masiku kama haya, wanahitimisha Qur'ani ndani ya haya masiku. Lakini sisi ndo tupo katika mafilamu ya ajabu ajabu, katika vijiwe vya stori za ajabu ajabu. Hatuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatumia vyema masiku haya. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, hizi siku zilizobaki tuzitumie vizuri. Watukufu wa Islamu, haya masiku 10 ya mwezi huu wa mfungo tatu ni katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameyafadhilisha sana. Walimadha faddalaha Allahu tabaraka wa taala? Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ameyafadhilisha masiku haya? Ya kueleza ni mengi, lakini kwanza falnarif, tutambue anna tafdhila wa takhsisa wal ittibaa shay'un ilahiyyu, hakika lile jambo la kufadhilisha, kuhusisha, kuteua ni jambo la Mungu mwenyewe. Mungu anaweza akaamua kumfadhilisha fulani dhidi ya fulani, kuihusisha ibada fulani ikawa na fadhila kubwa mahala fulani kuliko sehemu nyingine. Hilo ni jambo la Mungu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kuchukua mamlaka hayo. Kwa hivyo min sha'nihi subhana, katika majambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yufaddila ba'd al-ayami ala ba'd, huwa anayafadhilisha baadhi ya masiku dhidi ya baadhi ya masiku mengine. Halikadhalika miezi anaifadhilisha dhidi ya miezi mingine. Halikadhalika saa na nyakati mbalimbali anazifadhilisha kuliko nyakati nyingine katika usiku au mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faddala al-Masjid al-Haram ala al-masajid al-ukhra, Mwenyezi Mungu ameufadhilisha msikiti mtukufu wa Haram, msikiti wa Makka, dhidi ya misikiti mingine. Hilo ni katika jambo lake yeye. Wafadhala al-masjid al-thalatha, na ameifadhilisha misikiti mitatu ukiwemo huu al-Masjid al-Haram, msikiti wa Makka, wa Masjid an-Nabawi wa Masjid al-Aqsa. Ameifadhilisha misikiti hii ala sairi al-masajid, dhidi ya misikiti mingine. Wala tushaddu rihalu illa ila hadhihi almasajid thalatha, na haifungwi misafara isipokuwa katika hii misikiti mitatu. Tazama Mwenyezi Mungu, hili ni jambo lake yeye. Kwa hivyo usione ajabu Mwenyezi Mungu kuyafadhilisha haya masiku 10 ya mwanzo dhidi ya masiku mengine. Tazama Mwenyezi Mungu pamoja na kuifadhilisha hiyo misikiti, lakini akajaalia pia katika fadhila alizoweka katika misikiti hiyo Masjidil Haram, swala moja bimiati alfi sala, sawa na swala 100,000. Fadhila hizo fima adahu min almasajidi, ukilinganisha na misikiti mingine usiokuwa huu, sawa na swala 100,000. Lakini pia katika Masjidi Nabawi swala moja sawa na swala 1000 katika misikiti mingine. Lakini si hivyo tu, Masjid al-Aqsa Palestina, ambao msikiti ambao unavurugu watu wasiojitambua, wanauletea vurugu. Ndugu zetu Waislamu wanaonekana hawana haki, wanauliwa kila kukicha. Msikiti ule swala moja sawa na swala 500. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofadhilisha misikiti hii. Kwa hivyo hili ni jambo lake Mwenyezi Mungu, usishangae kufadhilishwa masiku haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha mji wa Makka na mji wa Madina ala sairi albuqa, dhidi ya maeneo mengine, haya maeneo matukufu. Na hizi ni tafdhil al-amakin, ni fadhila za sehemu tu, lakini Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha baadhi ya watu dhidi ya baadhi ya watu wengine. Kwa mfano, fadhala nabiyina ala sairi albashar, amewafadhilisha mitume alayhimussalam dhidi ya binadamu wengine. Mitume ni viumbe bora ukilinganisha na wanadamu wengine.
Lakini si hivyo, hata hao mitume fadhala nabiyina ala ba'dihim, amewafadhilisha baadhi ya mitume dhidi ya mitume wengine. Mwenyezi Mungu anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Zote hizi ni dalili za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yeye anafanya jambo la tafdhil, anafanya jambo la takhsisi yeye mwenyewe. Wewe unaweza ukaamua kumfadhilisha fulani kwako wewe, lakini mbele ya Mungu ni bwege tu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu yeye anafanya hivyo, na ukifanya ukatekeleza katika yale masiku aliyoyafadhilisha, yale ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakupa fadhila kubwa. Leo toka hapa nenda Maka yako wewe ukahiji Mwanza, hueleweki, sio sehemu yake, hakuihusisha Mwenyezi Mungu hiyo. Watu waende katika viwanja vya haram, ni uteuzi wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, kama anavyoteua Mwenyezi Mungu baadhi ya maeneo, baadhi ya masiku, baadhi ya nyakati, baadhi ya watu kwa kuwafadhilisha na kuwahusisha na jambo fulani, pia huwa anafanya kila kitu kama atakavyo mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhala hadhihi al-ayyam, ameyafadhilisha masiku haya li asrarin ya'lamuha, kwa siri ambazo anazijua yeye mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu ahayana yubayinu lana hadha sirra, wakati mwingine huwa anatubainishia siri ya kufadhilisha imma kitu fulani au sehemu fulani au mtu fulani, na wakati mwingine anakausha, yani hatutambii, hatuwekei bayana. Kwa mfano, katika miezi mitukufu, mwezi wa Ramadhani ambao unapata utukufu haipo katika ile miezi minne, haipo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha. Kwa sababu gani? Unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qur'an. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda. Nipige mfano ambao utaeleweka kwa sababu gani mwezi huu umekuwa na fadhila hizo, huu mwezi wa Ramadhani. Leo karatasi ukiandika Qur'ani, maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karatasi ile inapata fadhila dhidi ya karatasi nyinginezo. Si tunaelewana vizuri? Sasa kitu gani kilichosababisha karatasi ile iwe na heshima kubwa? Ni kwa sababu ya yale maneno matakatifu yameandikwa katika karatasi ile. Hauwezi ukaondolea najisi wakati huo, ishapata daraja kubwa. Sasa na mwezi wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani umefadhilishwa kwa sababu ya Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Wanawachuoni wanatuambia Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kutoka katika Lauhul Mahfudh kwa ujumla wake, katika siku ya Lailatul Qadri, ikaja katika Baitul Izza fi samai dunia. Hapo ndipo ikawa inachukuliwa baadhi ya aya kwa mujibu wa matukio analetewa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kama ni mwongozo wake. Lakini huko sio mahala petu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu huwa anafadhilisha kitu, wakati mwingine anatuambia, wakati mwingine hatuambii. Kwanza nimesema tutambue kwamba ufadhilishaji, uhusishaji wa Mwenyezi Mungu anafanya yeye mwenyewe, ni sha'anun ilahiyu. Pili, tutambue hadhihi alayamu, haya masiku haya tunayoyazungumzia, haya masiku 10 ya mwanzo wa huu mwezi wa mfungo tatu ni ayyamul ashrati min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Na huu mwezi wa mfungo tatu huwa shahrun faddalahu Allah, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameufadhilisha. Kwa hiyo fadhila ndani ya fadhila, si tunaelewana vizuri? Tena ameufadhilisha liamrain, kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, lianna shahra Dhulhijja huwa min ashhuri lharam, huu mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu ile minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu. Wal ashhurul haram, na miezi mitukufu mufaddalatun inda Allah, ni yenye kufadhilishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ala sairi shuhuri, dhidi ya miezi mingine. Kama qala taala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika sura Tauba aya ya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mungu ni 12. Idadi ya miezi mbele ya Mungu ni 12. Kuna watu waliibuka wakasema kuna miezi 15. Mkisoma tarehe yapo haya mambo, lakini Mungu anathibitisha idadi ya miezi mbele zake ni 12 tu. Fi kitabillah, haya yameandikwa katika Lauhul Mahfudh. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, hayakuandikwa leo, tokea siku ilipoumbwa mbingu na ardhi yameandikwa haya. Lakini anasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, wa hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab. Miezi minne hii, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo 10. Li'annaha min ash-shahri al-haram shahrun Dhulhijja. Kwa hivyo haya masiku ambayo yamefadhilishwa yapo ndani ya mwezi huu wa mfungo tatu, kwa sababu huu mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni namna ya kwanza katika mambo ambayo yanayojulisha haya masiku ni fadhila kubwa ndani yake, kwamba yenyewe ni yana fadhila, lakini yapo ndani ya mwezi wa fadhila, mwezi wa mfungo tatu. Kwa hivyo masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfungo tatu mufadhalatun, yamefadhilishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili tutambue, lianna shahra Dhulhijja, huu mwezi wa mfungo tatu bidhati, kwa dhati yake wenyewe, ijtamaa fihi amran, yamekusanyika mambo mawili. Yani Mwenyezi Mungu ameuhusisha mwezi huu kwa mambo mawili. Yaqulu subhana, Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-Baqara aya 197, anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni ibada yenye miezi maalumu, sio tu mtu ajikurupukia aende akahiji nje ya miezi yake maalumu. Ipi hiyo? Wa huwa Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja, miezi hii mitatu, mwezi wa mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu. Shawwal si katika miezi mitukufu, ila ni katika miezi ya hija, bali katika miezi mitukufu Dhulqa'da wa Dhulhijja. Na miezi hii ijtamaa fihima al-amran, yamekusanyika ndani ya miezi hii miwili mitukufu Dhulqa'da wa Dhulhijja mambo mawili. Fahuma minal ashhuril hurum, hayo mambo mawili mojawapo ni katika miezi mitukufu hii, pia wa ashhurul haji, la pili pia ni miezi ya hija. Kwa hivyo tazama fadhila ndani ya fadhila. Na vile vile hadhihi al-ayyam yakau fiha kathiru min amali al-hajja, na vile vile haya masiku ambayo yanafanyika kwa wingi matendo ya hija ni katika haya masiku ambayo 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza na akayaapia kabisa, walfajr wa layalin ashir. Kwa hivyo tukufu Islam, miongoni mwa haya masiku 10 kuna matukio mengi sana kuanzia tarehe 1 mpaka 10. Hatuna muda kueleza, nafasi na wakati hautoshi, lakini kwa mukhtasari kuna yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya ni siku ya 8, yani tarehe 8 min Dhulhijja. Siku hii ni siku ambayo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alianza kuota kuwa anamchinja mwanawe. Kisa ni kirefu, hatuna muda wa kueleza. Lakini pia kuna yaumu Arafa, ni siku ya mwezi 9 katika huu mwezi wa mfungo tatu. Na hapa kuna gogoro kubwa kweli kweli katika umma wa Kiislamu. Yaumu Arafa kuna gogoro kubwa kweli kweli, watu mpaka wanafikia hawaelewani, wanagombana kwa sababu tu yaumu Arafa ni lini. Lakini pia kuna yaumul ashir, siku ya 10 ile min Dhulhijja. Kwa hiyo haya masiku yote ni katika masiku ya fadhila. Na tukigusa kidogo katika mgogoro uliopo, inafikia hatua watu hata kutoana katika Uislamu, hayapo katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu siku ya Arafa. Arafa, wanawachuoni wengi wameeleza namna walivyomfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Arafa, hata mufti wa Saudia Ibn Baz alitoa fatwa, lakini pia nukuu ziko nyingi sana za kina Shekhe Saleh Al-Uthaymeen, Sheikh Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen. Watu wanatatizika sana kipindi kama hiki. Siku moja wakamuuliza kuhusiana na siku ya Arafa ni lini? Watu wako nje ya Saudia, ni Wasuudia hao, wanamuuliza Shekhe, siku ya Arafa ni lini? Kuna maneno mengi aliyosema, na ukitaka haya maneno rejea katika Majmu'ul Fatawa cha Shekhe Muhammad Saleh Uthaymeen juzuu ya 20 katika ukurasa wa 47. Shekhe ameeleza vizuri sana. Alipoulizwa kuhusu siku ya Arafa alisema hivi, na nukuu jawabu la Shekhe Muhammad Saleh Al-Uthaymeen fi Majmuu Fatawa, alisema wasawabu annahu yakhtalifu biikhtilafi al-matali'. Hili ni shekhe ambalo linategemewa, ni shekhe ambaye ni mu'tamadi katika viwanja vya haram huko. Anasema usawa na usahihi kwamba hiyo yaumu Arafa yakhtalifu biikhtilafi al-matali', inatofautiana kwa kutofautiana muandamo. Si mnanielewa vizuri? Ni shekhe la Kisuudia hili na ni shekhe mkubwa sana, na haya haya anayoyajibu ndiyo alitoa mufti wa Saudia Ibn Baz majibu kama haya. Sasa anasema yaumu Arafa inatofautiana kwa kutofautiana muandamo wa mwezi. Famathalan, akatoa mfano, idha kana alhilalu qad ru'ya bimakkata, mwezi utakapoonekana Maka, wa kana hadha alyawmu huwa alyawmu at-tasi, na ikawa hii siku ambayo umeonekana Maka mwezi ni siku ya 9, wa ru'ya fi baladi akhar qabla Makka biyaumin, na ukaonekana mwezi katika mji mwingine, ukaonekana mwezi katika mji mwingine kabla Maka, kabla ya kuonekana Maka. Kwa maana hiyo huo mwezi mwingine, huo mji mwingine umetangulia kuona mwezi, Maka wamechelewa. Wakana yaumu Arafata indahum alyaumu al-ashir, wale waliotangulia kuona mwezi kabla ya Maka, siku ya Arafa kwao ikawa ni siku ya 10, ikawa siku ya 10. Fa innahu la yajuzu lahum an yasum, yani ikawa siku ya 10 ukilinganisha na Saudia ni siku ya mwezi 9, kule walikotangulia kuona ni siku ya mwezi 10. Anasema fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawm. Sheikh Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen anasema haijuzu. Unaelewa maana haijuzu? Haifai kufunga siku hii, li'annahu yawmu idi, kwa sababu hii ni siku ya Idi. Hapa ukikaa kienyeji yenyeji utakwenda na maji. Yaani unatakiwa uelewe vizuri kwamba mwezi umetangulia kuonekana nje ya Maka kwa siku moja, alafu kule Maka umechelewa. Sasa ile siku ya Arafa mwezi 9 pale Maka, sehemu nyingine wametangulia mwezi 10. Si mnanielewa vizuri? Sasa wewe huko mwezi 10 nje ya Maka, ile mwezi 10 yako usifunge siku ya Idi huko kwako, kwa mujibu wa ulivyoandama. Hata kama huku watu wa Maka hawajauona, kwa maana hiyo sasa ile mwezi 9 ndo siku ya Arafa, Maka wao mwezi 8, funga mwezi 9 yako. Si mnanielewa vizuri? Kwa mujibu wa fatwa ya Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen, na ni Sheikh la Saudia huyu, anaulizwa na watu wa Saudia lakini wako nje ya Saudia, anatoa majibu haya. Si mnanielewa vizuri? Rejea katika Majmuu Fatawa. Na hapo hapo akasema kinyume chake. Kwa mfano, kuna mji umechelewa kuona mwezi, Saudia wametangulia. Ile siku ya Arafa mwezi 9 kule Saudia, mji mwingine ni mwezi 8. Wao wanafaa kufunga mwezi 9 yao ambayo kule Saudia ni siku ya Idi mwezi 10. Si tunaelewana vizuri? Haya maneno anaeleza Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen, na akisema kwamba kwa sababu Mtume atufundisha, anasema idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mkiuona mwezi fungeni na mkiuona fungueni.
Ni watu wanatakiwa wafuate kwa mujibu wa muandamo wa mwezi katika miji yao. Kwa mukhtasari ni hivyo, na akaeleza mengi, lakini pia ukija ukiangalia tarehe inavyoeleza, muda hautoshi, lakini nitachukua angalau kwa mukhtasari. Mtume alipohamia Maka, alipohamia Madina, kutoka Maka kwenda Madina, saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili Hijiria, wa shuria fihi al-Eidan, na idi mbili ndipo ikaanzwa hapo baada ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani. Akawa anafunga Mtume pia hata haya masiku 10 ya mfungo tatu, hija bado haijafaradhisha. Si tunaelewana vizuri? Kwa maana hiyo hata hicho wukufu la Arafa hakipo, anafunga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndipo wanaposema kwamba sasa kumbe siyamu ya umi Arafa haina mafungamano na wukufu Arafa. Funga ile ya siku ya Arafa haina mahusiano na ile kile kisimamo. Na ndipo anapotuweka sawa Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen kwamba angalia mwandamo wa mwezi wako, anza kuhesabu siku ya 9 ndio siku ya Arafa, funga utapata fadhila. Usisimamishe kalenda yako ukafata ya Saudia, au usiirukishe ukaihamia ya Saudia. Si tunaelewana vizuri? Hija imekuja kufaradhishwa katika mwaka wa 9. Miaka mingapi imepita hapa? Mtume anafunga na anakula Idi siku ya 10. Wala hakusema mkangalieni kule Maka, ulizieni habari zikoje za mwezi. Anafuata pale aliposhuhudia. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tusitoane katika Uislamu kwa masala kama haya. Ukiamua kubaki hapo ulipo, muda kuwa ni umeshuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, baki ulipo. Lakini angalia usahihi mwenyewe. Ibn Sheikh Uthaymeen anasema hadha huwa alqawlu rajih. Ukirejea katika kile kitabu cha fatawa anasema hii ndiyo kauli yenye nguvu. Kwa hiyo ziko kauli nyingi, lakini kauli yenye nguvu ni hii. Sasa wewe unayemfuata Saudia, Msuudia mwenyewe hakutaki kwa mujibu wa taratibu na sheria, fata kwako. Sasa sijui, sielewi, umeona? Lakini haya masala yanaleta mgogoro kila nchi. Hata iliwahi kutokea Sheikh Yusufu Qaradawi ametoa kitabu akieleza mi'atu su'alin anil haji wal umra wal udhiyati wal idan. Ameeleza haya masala. Kuna masala walikuwa wakimuuliza. Ilitokea Marekani katika mwaka 2001 walitaka kupigana kwa sababu tu hawa wametangulia kulaidi, hawa wamechelewa. Lakini fatwa aliyoitoa ni kama hii: hawa wamefungua mwezi Machi tarehe 5 mwaka 2001, hawa wakafungua mwezi Machi tarehe 6 mwaka 2000. Umeona bwana, akawapa fatwa kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, kinachotakiwa ni akili isafiri, alafu tawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe fahamu. Hakuna kutoana katika dini, ila angalia usahihi na kauli ya wanawachuoni yenye nguvu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ya kusema ni mengi. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana.